Samani?
Bila samani.
Hebu njoo kidogo. Nadhani sura yako sio ngeni. Nakumbuka siku natoka mjini hapa kijijini, wewe ndo mtu wa kwanza kuzungumza naye. Nilikuwa nakuulizia ndugu zangu wawili.
Ya. Nimekumbuka. Vipi? Uliwapata ndugu zako?
Nilifanikisha kumpata mmoja, lakini mwingine bado namtafuta.
Yupi huyo?
Yesu Kristo.
Kwani ana muonekano gani? Wewe ndio ukiniambia alivyo, naweza nikamfahamu.
Sifa yake kubwa yeye ni mtu mwenye nguvu nyingi. Hajawahi kushindwa na jambo lolote hapa duniani. Hiyo ndo sifa yake kubwa.
Ungesema mapema wala usingesumbuka. Huyo jamaa namfahamu. Ni maarufu sana hapa kijijini. Ila sema hapa kijijini tunamfahamu kwa jina jingine kabisa ndo anaotumia.
Anaitwa nani?
Huyo jamaa anaitwa Pawandila. Ni mtu mwenye nguvu sana hapa kijijini. Ana uwezo wa kubeba pipa zima la maji peke yake. Pia ana uwezo wa kuvuta pikipiki nne peke yake. Ila kwa sasa hayupo hapa kijijini. Ashachukuliwa na waimbaji wa nyimbo za asili huko, wameenda kufanya kazi zao.
Yaani huyo ndo Yesu Kristo?
Bila shaka.
Tuachane nayo. Hivi unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Shamba Boy. Ni mkulima maarufu sana hapa kijijini. Watu wengi hunitumia mimi kulima mashamba yao. Hata wewe pia kama una shamba lako unaweza ukanipa kazi. Naamini utafurahia sana kazi yangu.
Oh. Na mimi nilikuwa natafuta watu wenye huduma kama hizo ya kwako.
Bila shaka ushanipata.
Nina shamba langu nahitaji mkulima. Na nitakulipa pesa yoyote utakayoihitaji ili uhakikishe shamba langu nalilima vizuri, sawa? Na shamba lenyewe haliko mbali.
Ipo wapi?
Hapa tu nyuma ya mzee, nyuma ya nyumba ya mzee Kivuli hapo.
Kwa mzee Kivuli?
Nataka ukanilimie.
Hilo shamba utalima wewe mwenyewe.
Ya wengine kulima, ya kwangu si ndio? Wengine mlime la kwa mzee Kivuli, nilime mwenyewe. Nyinyi Shamba boy huyu muoga huyu mzee Kivuli. Alafu hapa hiki kijiji kinaogopa uchawi. Yaani hawamuogopi Mungu ila uchawi. Tena hasa ukimpata mzee Kivuli ndo anakimbia kabisa. Mungu.
Hello baba. Shikamoo. Namuulizia Ibu. Yupo huko? Hayupo? Sasa huyu mtoto atakuwa wapi? Yaani baba yake anitesi, kanitelekeza. Na mtoto ndo hivyo. Haonekani. Mimi na mkosi gani jamani? Sasa ngoja nikamtafute, atanitambua mimi ni nani. Hasira za babake nazihamishia kwake.
Shikamoo.
Binti, mbona nakuona kama unahangaika hangaika sana, nini shida?
Baba, namtafuta mwanangu tangu jana hajaonekana.
Mwanao? Mbona mwanao yupo? Rudi nyumbani, usiwe na hofu, rudi nyumbani.
Sawa baba, nimekusikia na nimekuelewa, ngoja nirudi.
Haya mamangu, lakini pia hebu subiri nikupe zawadi. Hii ni zawadi nakupatia binti yangu. Nenda katumie, usihofu, ni chakula tu. Nenda katumie. Katumie binti yangu. Nenda katumie. Katumie. Shika tu, shika, usihofu, shika. Ni kitu kizuri, shika tu binti yangu. Sina ubaya na wewe. Nenda katumie.
Asante sana baba yangu.
Haya, nenda nyumbani. Usiwe na hofu binti, nenda tu nyumbani, nenda nyumbani vizuri pole pole, nenda kapike hicho kiazi au nenda kachome. Kwa vyovyote inakubalika. Nenda katumie mama. Mwanao kapotea. Nenda kamtumie. Kamtumie.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanya tusile kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini, hatuna pa kukimbilia.
Samahani kaka.
Mimi?
Wewe hapo ndio.
Umewezaje kuniona wakati mimi sionekani kwa mtu yeyote?
Hivi watu wa kijiji mna shida gani? Yaani kila yeye akili amechanganyikiwa. Wewe usionekane una nini wewe? Nini sasa unanitisha nini?
Kweli bwana.
Si ndio wewe au? Sikia, tuachane na hayo. Au mambo mengine hapa kijijini mtajua wenyewe wenye kijiji, sawa? Mimi nauliza njia ya kunifikisha stendi. Nataka nirudi mjini. Hapa siwezi kutoboa kwenye hiki kijiji. Narudi zangu nyumbani.
Aise, mpaka sasa umeshapotea. Njia ya kwenda stendi umeacha kule. Na huku uliko unaelekea ndo kabisa yani ulikuwa unaenda kupotea. Sasa mimi nitakusaidia.
Sawa.
Ila na mimi naomba nisaidie kitu hiki kimoja.
Kitu gani hiko?
Ilikuwa ni hivi.
Alikigingi.
Akigingi wa Magingi.
Mambo vipi?
Safi Saidi.
Aise, naona sasa hivi ndo naelekea kwenye kikao sasa.
Ndio ndugu yangu. Maana hata hivyo mimi nishachelewa. Kwa sababu wananisubiria mimi tu kule.
Okay, sawa. Mimi nafikiri hata mimi naenda nyumbani then nije kwenye kikao, lakini kuna kitu kimoja napaswa kukuambia. Yule mzee kwa asilimia kubwa anakopeka katika kijiji hichi. Na ndio maana watu wengi hawajahudhuria katika hichi kikao kwa sababu wanamjua amekuwa ni tishio katika hichi kijiji. Sasa mimi nafikiri tu kitu kimoja. Nenda, lakini uwe makini katika hili. Hichi kitu ambacho nakwenda kukifanya, hichi kitu ni hatari sana.
Hata ndugu yangu sijali.
Huyu mzee anakopeka katika hichi kijiji. Na hivyo basi, ukiendelea kufuatilia haya maswala, itakuja itakukosti.
Unataka niyafumbie macho?
Hapana, mimi natoa angalizo kwamba hichi kitu ni hatari. Huyu mzee anakopeka kwa sehemu kubwa sana. Sasa Hata mimi nakuja katika kikao lakini na hofu kubwa sana.
Tunamuogopa sisi, ila serikali tamuweza. Ndugu yangu, mimi sina muda wa kupoteza, ngoja mimi niende.
Sawa. Sawa. Lakini sawa.
Hapana! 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 Hapana!
Sikiliza, naomba unisikilize. Hicho kitu unachokwenda kufanya, naomba usikifanye, kitakuletea matatizo. Nadhani umenielewa.
Yaani kusema na kweli, na mimi kinachonikimbiza hapa kijijini ni hicho hicho. Yaani huyu mzee ni hatari. Mimi bwana nilikuwa zangu mjini nikapewa dili la kuja huku. Mimi nimekuja huku kama mtu wa madili, unaelewa? Lakini sasa dili limebuma. Naamua kutoroka, na hapo unavyoniona hivi natoroka hapa kijijini, nimekosa namna ya kuchomoka.
Dili gani hilo?
Mimi niliambiwa huku nifike huku niwe mchungaji nimkemee yule jamaa, kumbe yule jamaa bwana hatari. Nimejaribu ujanja ujanja wangu pale kitaa nini mjini, si unajua mjini tunaishije? Akili nyingi mjini. Sasa hili dili katika majili ambayo yote nishagawahi kukutana nalo, hili limebuma. Ndio maana nasemaje, hiki kijiji mimi hapana. Wewe hiyo issue yako kama kukusaidia sawa, lakini mchongo mkubwa kwamba unifikishe stendi.
Najua nyewe watu wa mjini huwa ni wajanja sana. Lakini sasa mimi nitakusaidia. Nitakufikisha mpaka stendi. Lakini na mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kufika kwa mke wangu. Yaani kama utaweza kunisaidia na mimi nitakusaidia, utafika mpaka stendi.
Yaani mimi nikufikishe wewe kwa mke wako.
Yeah.
Sasa hili swala unaweza ukaenda mwenyewe tu.
Hapana. Kwa sababu mimi nikienda mwenyewe sitaonekana. Ila wewe kwa vile umeweza kuniona, unaweza ukamuelezea moja mbili tatu. Kwa hiyo twende ukamuelezea habari zangu, umeniona bado niko hai. Umeona bwana? Kuhusu stendi mimi nitakupeleka.
Yaani kwa mimi nikienda tu kumwambia mke wako bwana, mume wako yuko hai, sijui usifanye nini na nini, unanirudisha stendi.
Awali.
Twende. Sasa katika madili sasa, ukiniletea Uswahili, mimi Mswahili tena mimi mgaigai.
Anawajua wa mjini.
Twende, kumbe unatufahamu.
Twende.
Kiazi kinataa damu. Mbona haya ni maajabu?
Samahani dada.
Bila samani kaka.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetokea mjini. Sasa katika pita pita zangu nimekutana na mme wako.
Nini? Umekutana na nani?
Na mme wako na nimekuja naye hapa ninaye.
Unaye? Yuko wapi?
Vipi?
Wewe mwambie.
Ha?
Vipi tena? Wewe unaongea na nani tena?
Mwambie ukweli sasa.
Si huyu mumeo.
Nani? Unaongea huyu mume wangu. Na maana hapo nazungumza na marehemu. Eh?
Oya, nishakwambia unahangaika nini?
Yaani ukaka huyu.
Yaani hata ningevua nguo hapa hawezi kuniona.
Hebu sikia. Bangi zimekuzidi.
Bangi.
Bangi.
Watumishi wa Mungu tunakula marujuano.
Watumishi wa Mungu, hapo naongea eti mume wangu mwenyewe ameshakufa zamani.
Oya, wewe ni mtoto wa mjini, hebu kaa.
Zamani kabisa.
Asikiliza, mimi labda nijaribu kufikisha ujumbe anaoniambia.
Nani?
Subiria mimi. Mimi unajua hizi madili haya mimi nayaweza sawa.
Namuelekeza nani?
Wewe tulia.
Namuelekeza nani?
Ameniambia hivi, wewe kwa unavyomtafakari kwamba ameshafariki sawa ni wewe, lakini yeye bado yuko hai na nimekuja naye hapa na ninaye. Kitu alichoniambia, usilete ujanja ujanja.
Oya, hebu sikia.
Huyu naongea na mme wako.
Huyu nani? Nani?
Mme wako.
Mbona unanichanganya hivyo kaka? Mimi najidi kunichanganya kabisa, nichanganya. Hapo sikia. Hebu ondoka, mimi sikutaki hapa. Afu wewe kaka wewe unikome. Unikome kabisa, unikome. Unasikia? Unikome.
We dada, utakuwa
Achana na mimi. Achana na maisha yangu, nimeshazoea. Mume wangu ameshaenda kitambo sana, nimeshazoea. Afu nikome.
wewe utakuwa umeshaanza kumchiti mwanaume.
Hebu sikia. Unanitaka?
Wewe na wewe njoo.
Wewe umeshaambiwa ukweli na wewe bwana.
Unanitaka? Nije mimi tena, nije mimi nifanyeje?
Huyu ni mke wangu wewe.
Nije kufanya.
Wewe mme wako huyo hapo. Wewe mme wake njoo huku.
Mume wangu yuko wapi? Hivi kaka huyu.
Wewe bwana, hebu njoo nipeleke mjini wewe.
Wewe?
Unichanganye kama mke wako hapo. Unajibebesha nini huyo akuoni wewe nipeleke mjini mimi urudi huku mimi.
Bora wako rudi hapa. Afu ondoka, acha kunipigia kelele hapa. Uondoke. Hebu ondoka hapa. Sijui ni yaani hivi
Hebu wahi na wewe mke wako amesha kuchiti na maandiko matakatifu tukisoma katika ile Zaburi mstari wa 200 inasema kuchitiwa kupo.
mtu mwingine anakera kwa kweli mimi
Wewe ushachitiwa mbavu.
maisha yenyewe nimeshazoea ni.
Na kuchanganyaje? Yule mke wako kukukataa amekuona pale. Wewe umeshachitiwa. Wewe hapa cha kwanza nipeleke stendi. Ukimaliza stendi rudi huku uje pambane na mke wako. Wewe sikia, sawa. Unajua kweli lazima ulie. Kwa hicho unachokipitia lazima ulie. Unaelewa? Yaani kama mke wako na alivyo mweupe yule, alafu aseme ulishakufa. Ina maana kuna watu pale wanapakua. Unaelewa? Samahani.
Acha ndugu yangu.
Samahani nakuumiza sana. Unaelewa?
Umeanza tena mambo ya kupakua. Achana nayo. Mimi niambie yani nani? Sahi mke wangu nampateje?
Wewe, haya mambo yatakuja kuisha. Unajua hakuna kitu kilichoanza kikakosa kuwa na mwisho. Utakuja tu kutoka kwenye hii hali. Kama mimi nimekuona hapa wakati mimi sina nguvu yoyote ya Mungu na sina utumishi wowote na nimekuona, ina maana yuko mtu mwingine ambaye atakuja na nguvu. Labda yeye anaweza akakusaidia, hata waganga wanaweza akakusaidia. Unaona? Kwa hiyo utakuja kusaidiwa kwa namna yoyote. Na nimezungumza hayo, naona tu kama vile unaendelea kulia.
Haya.
Kunipeleka stendi naona kama vile ndo nguvu zimekuishia kabisa. Unakumbuka mke wako cheupe jamani?
Sikia. Na mimi na imani Mwenyezi Mungu atanisaidia. Hata hivyo kukuona wewe ni bahati.
Mimi nina bahati kweli.
Kwa hiyo ngoja tu yote tu nimshukuru Mungu. Ipo siku nitaonana na mke wangu.
Kwa hiyo stendi si hunipeleki?
Anakupeleka.
Unipeleka.
Nakupeleka.
Tunyofuke. Yaani kama unipeleka stendi twende, mimi kukaa kwenye hiki kijiji mzee nani lisi sijui huyu nani mzee nani huyu anamuita mwenye kivuli. Akija tena hapa kwanza natoroka. Sibebi begi, sibegi nini?
Oh mwanangu, unajua nimeishiwa nguvu.
Sasa kama umeishiwa nguvu utaenda kufia huko njiani. Mimi ukishanifikisha stendi unarudije? Na wewe kukaa mjini huwezi, maana kule mjini tunatumia akili. Kwa kama akili unalilia mwanamke, tunapita huku, tunapita huku, tunaenda hivi.
Kwanza hapa nishachanga.
Sasa unachanganyikiwaje tena njia ya stendi imekuchanganya?
Ni huku.
Huku. Basi twende.
Stendi yenyewe ndio hii.
Ni stendi gani yani? Stendi gani?
Wewe na maana mchungaji, huoni magari au?
Yaani wewe hapo unaona magari hapa?
Kumbe ina maana wewe huoni magari na watu si watu wanafanya mji zao, wengine wanapaki magari makubwa, wewe yaone au?
Ah.
Wewe usinichanganye.
Wewe unajua mke wako anakuchanganya. Na kama usiporudi kwenye hali yako ya kawaida utakufa mara ya pili. Siku ile wanajua umekufa, utakufa tena. Kwa hiyo zuia hii nguvu siku asili. Yaani umenizururisha masaa mawili. Unanipitisha michocho na michocho, mipoli na mipoli, unanileta stendi. Alafu unakuja kuniweka hapa. Hii ni stendi gani hivi?
Oya rafiki yangu, kuna kitu mnasemaga sijui ma network.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza, sikiliza.
Umepoteza network.
Kwanza neno mtu rafiki, mshikaji staki. Wewe huoni hii ni miti, hii ni miti, hii ni miti au bado umelala wewe? Hii miti hii yote, poli hili lote unaniambia ni magari. Stendi gani ya hivi? Yaani mimi nimekuleta, nimekupa msaada, nimekupeleka kwa mke wako, unakuja kunilipa ujinga kama huu hapa.
Hebu ngoja kwanza.
Ningoje nini? Wewe ni mpumbavu. Yaani masaa mawili unanizungusha, si bora ungeniacha nikapuyanga mwenyewe ningejua ninaenda kudondokea wapi. Nini?
Mbona magari na watu tena hamna?
Ah. Si unaona mimi chizi, unaona mimi pungu, mimi naona mpaka vitu vya ndani.
Sasa mimi mwanzo nilikuwa naona magari na watu wako hapa.
Naona Ebu amka. Amka basi. Ona kuna magari hapa. Sikiliza, wewe hauna msaada na mimi. Na kama hauna msaada na mimi, mimi ni mtoto wa kitaa. Mjini muda mrefu, naelewa, tajipambania. Mjini nitatoboa kivyo vyote. Wewe hauna msaada.
Sina msaada wakati stendi na mimi mpotea hapa naona hapa hapa.
Tulia.
Stendi ilikuwa hapa hapa.
Tulia. Wewe hauna msaada kwangu kwa sababu mimi ndio sisi tulisema kwamba tenda wema usingoje malipo. Haya basi, nimeshakutendea wema, nimekupeleka kwenye familia yako, nimejaribu kufikisha ujumbe kwa mke wako, lakini wewe unakuja kunilipa kunileta hapa polini, unaniambia hapa ni stendi.
Oya, si unaelewa mambo ya ushirikina. Hapo mambo ya ushirikina ameshaanza. Kama hatujatimuliwa hebu tuondoke. Stendi ilikuwa hapa hapa, mimi nilikuwa naiona. Alafu sasa hivi
Wewe sikiliza, wewe akili yako bado. Tuliza dongo. Tuliza medula, nitajipambania mwenyewe, mpumbavu wewe. Na nakwambia ninafika mjini na mjini lazima nifike. Mimi mjini muda mrefu. Siwezi.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanyatusi kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa